Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Baada ya Diamond Platnumz na Nandy kufungua milango kwenye tamasha la Africa Day ambalo linaandaliwa na kituo cha runinga cha MTV, sasa ni zamu ya Zuchu kutoka WCB. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza hili kuhusiana na burudani, ambapo star muziki kutoka record label ya WCB Zuchu ametajwa kati ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha la Africa Day Concert ambalo linafanyika tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2021. Zuchu ambaye juzi kati alienda nchini Afrika Kusini na alionekana ameenda kutembelea studio za MTV. Ukiangalia location ni moja kati ya location ambayo alikuwa ameweka kwenye picha yake, ilikuwa inaonekana kwamba yupo kwenye studio za MTV. So watu wakawa wanauliza nini ambacho Zuchu anakifanya kule. Sasa leo tumepata jibu. Zuchu ametajwa kati ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha la Africa Day ambalo litaonekana kupitia runinga pamoja na YouTube channel ya kituo hicho cha runinga cha MTV. Katika listi ambayo ya wasanii ambao wataperform katika tamasha hilo, itakuwa kama ifuatavyo. Atakuwa na Focalistic kutoka Afrika Kusini, Omah Lay kutoka Nigeria, Bella Shmurda, lakini pia atakuwa Teni, atakuwepo Jiki, atakuwepo Elani, atakuwepo Suspect. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tamasha hili litahostiwa na mwigizaji maarufu ulimwenguni anayefahamika kwa jina la Idris Elba. Mwaka jana 2020, Nandy pamoja na Diamond Platnumz waliimba katika tamasha hilo, na Diamond Platnumz aliibuka kidedea sana kwa sababu performance yake ilikuwa gumzo Afrika nzima, kwa sababu wengi walikuwa wamependa namna ambavyo alikuwa ameimba Diamond Platnumz. Nakumbuka Diamond Platnumz alikuwa ameimba wimbo wake Jeje, na alionekana akiimba katika nyumba yake ambayo anaishi pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. So watu wengi walivutiwa sana performance ya Diamond Platnumz kwenye tamasha hilo ambalo lilionekana kwa njia ya runinga pamoja na YouTube channel ya kituo hicho cha runinga cha MTV. By the way, tamasha hili madhumuni makubwa ni kuchangia kupata pesa kwa ajili ya kusaidia watu katika kipindi hiki cha corona. Tunajua janga la corona limeikumba dunia, so pesa ambazo zinapatikana katika tamasha hilo linasaidia watu ambao wana uhitaji haswa katika kipindi hiki cha corona. Hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kwa kupewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, lakini pia nipo hapa kwa ajili ya Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bye bye.